Siku ya leo Wolper akawaacha watu midomo wazi baada ya kuweka wazi kwamba mtoto wake hivi sasa ametimiza siku 40, tofauti na watu walivyokuwa wakihisi mwanzo. Watu wengi walidhani kwamba Wolper amejifungua siku ya jana, yani Jumamosi, lakini kumbe mambo ndivyo sivyo bwana. Japo wengine pia walihisi labda amejifungua hivi karibuni, maybe wiki iliyopita ama vitu kama hivyo hapo, lakini kumbe bwana Wolper amejifungua kitambo tangu mwezi uliopita na mtoto wake right now ametimiza siku 40. So unaweza ukaona namna ambavyo dunia imekuwa na siri bwana. Yeah, japo siku za awali kabisa kipindi ambapo Wolper ametoka kujifungua, wambea walishaanza kupublish na kuvumisha uvumi, na kuna msemo unaosema bwana, mbea sio muongo, ila mbea ni mtu ambaye huwa anafikisha taarifa kabla ya muda wake. Hiki ndo ambacho kimetokea kwa Wolper. Mange Kimambi alikuwa ni moja kati ya wambea ambao walitoa taarifa mapema sana kwamba Wolper ameongeza mtoto wa kike, au sio? Cause tunafahamu mtoto wake wa kwanza ni wa kiume Pascal, and right now Mange akadai kwamba Wolper ameongeza mtoto wa kike, na hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7, mwezi uliopita huo, lakini watu wakambishia na nini, maneno yakawa ni mengi sana, akashambuliwa kinoma yani. Lakini hii leo sasa watu wamekuja kuthibitisha baada ya Wolper kama Wolper mwenyewe kupost kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram akiweka maneno ambayo yanaashiria kwamba mtoto wake huyu bwana right now ametimiza siku 40, na si kama vile ambavyo watu wanadhani kwamba mtoto wake huyu wa kike wa sasa amezaliwa jana ama juzi. No, Wolper kupitia Instagram yake kwanza ameposti video ikimuonesha mtoto huyo, na hata ukitazama nywele zake unaweza ukagundua kwamba huyu kichanga ni wa muda mrefu, au sio? Yo, lakini pia alichokiandika sasa Wolper akaandika malkia wa baba na mama yake kutoka kanisani siku 40 yake. Kiss you queen. Queen kavalishwa na akamtagi hapo mtu ambaye amemvalisha, au sio? So, bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wakidai kwamba Wolper bana kumbe ana siri na nini, yani mambo yamekuwa ni mengi sana kwa kwenye IG, lakini wapo pia ambao wamezidi kuwapongeza wambea, na hata Mange Kimambi mwenyewe kupitia app yake ameandika hii leo kwamba nyie miss, niliwaambia kwamba huyu mtoto ni wa muda mrefu, muwe mnatuamini wambea sometime. Cause of course Mange ni moja kati ya watu ambao ni mapema sana walisema kwamba Wolper bana amejifungua mtoto wa kike. And right now kama utakuwa ni mfuatiliaji wa habari za burudani utakuwa unapata pia skendo za Nandy kujifungua mtoto wa kike, si ndio? Mange Kimambi pia ni moja kati ya wambea ambao tayari wameshatuambia kwamba Nandy right now amejifungua mtoto wa kike, japo mwenyewe hataki kusema na sisi hatujui kwa nini yeye hataki kuliweka wazi. Na juzi kati tu hapo Nandy ametoka kuachia comment yenye kijembe ndani yake kwamba right now wasemaji wa familia mmekuwa wengi, yani wasemaji wa familia ya Nandy na Billnass tumekuwa wengi bwana. So Nandy hataki tuongelee hiyo michongo yao, lakini ni hivyo bwana, za chini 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 ya kapeti ni kwamba Nandy right now ana mtoto wa kike ambaye hataki tu kumweka wazi, lakini ni swala la muda tu, na hii ni kama ilivyokuwa kwa Wolper ambaye alituaminisha kwamba hajajifungua, lakini kumbe ameshajifungua, na wengi hufanya hivyo kwa sababu zao binafsi, au sio? Bwana, unajua mambo ni mengi, wachawi nao wapo pia. Lakini nawe pia unaweza ukatuambia kupitia comment section hapo chini, je, unahisi mchongo wa kuficha mtoto na kuja kumuonesha maybe baada ya siku 40 kama wanavyofanya hawa, ama kuto kumweka mtoto public? Kwa sababu right now hata Wolper mwenyewe japo kaonesha video ya mtoto, lakini hajaonyesha sura yake halisia mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, au sio? So sura ya mtoto wa Wolper hatuijui. Je, unahisi kwamba kuna uchawi unaweza ukatokea kama wakituonesha hizo video za watoto wao ama kutuambia habari za ukweli na uhakika kuliko kutudanganya danganya? Yapi maoni yako? Hebu kwanza twende tupite pale IG, yani Instagram, twende tukatazame sasa maoni ya mashabiki zake Wolper. Wanazungumziaje mchongo wa Wolper kuwaficha, kuto kumuonyesha mtoto wake? Yes, tupite katika ile post yake then tucheki maoni. Wa kwanza ni Rosary, kampa congratulations.
Akamwambia congrats mchaga wangu, God bless you, bless princess always. Okay, Auntie Ezekiel akamwambia raha bwana. Lakini baadhi ya watu sasa walosanuka kwamba mbona kama kuna namna gani vipi hapa? Huyu hapa akasema nikajua wajana kumbe 40, hongera sana. Bwana, watu ndo wanastuka leo sasa. Mwingine akasema tuwe tunawaamini wambea basi hata kama ni dakika moja, maana watu walipinga mjue nyie. Hii nilicomment nikasema hongera kwa kujifungua, nilifokewa na nikakoma mimi. So huyu ni moja kati ya watu ambao washai kusema kwamba Wolper amejifungua na nini, wakawa wanampa hongera katika posti za Wolper, lakini akala spana akashambuliwa sana. So right now anasema kwamba tuwe tunajitahidi kuwaamini wambea hata dakika moja, au sio? Akina Mange Kimambi. Noma bwana. Kuna mwingine huyu yeye akasema do Wolper wewe, wenzio tukajua umetuletea mrembo jana tu, kumbe na 40 tayari, hutaki wakwe wewe. Hongera sana, hiyo Vodafasta nzuri sana tulopitia tunaifurahia. Bwana. So pia baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba mbona kama Design Pascal hajakuwa kufikia umri ambao anatakiwa atafutiwe mdogo wake. Imekuwaje kwaje tena Wolper na Rich Mitindo wameingia mzigoni na kutuletea mdogo wake na Pascal, wakati hata Pascal mwenyewe bado. That's why unaweza kuona hii comment amemwambia bwana Wolper hongera kwa Vodafasta. Tunafahamu Vodafasta bwana, chap chap, au sio? Noma sana bwana, mambo ndo iko hivyo na hizi ndo harakati za bongo na mishemishe zake, au sio? Yao. Lakini mwingine akamaliza kwa kusema du, kashakamilisha na 40. Anyway, congrats sister. Okay, so utagundua kwamba watu wengi zaidi wamekuwa wakistuka mchongo huu wa Wolper kuja kututambulishia mtoto ambaye kumbe tayari amekwisha timiza siku 40. Lakini si kitu kibaya, ila wewe pia unaweza ukatupa maoni yako, tuambie, je, unahisi ni fresh ama si fresh? Sema katika comment section hapo chini. Haya ni mastori ya Bongo, mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel hii right now ili usipitwe na story zote za burudani kibongo bongo na nje ya bongo pia. Yao, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos.